Naam, tunaendelea na tutazungumza mengi zaidi. Wakati dunia ikipambana kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababishwa kwa kiasi kikubwa na kuendelea kuzalishwa kwa hewa ya ukaa ama hewa ya carbon, hewa ambayo imekuwa ikitokana na uzalishaji mathalan wa viwandani, lakini pia vyombo mbalimbali vya usafiri na shughuli nyingine za binadamu ambazo zinasababisha kuendelea kuwepo kwa hewa ya ukaa. Na moja ya viashiria ni kuongezeka kwa joto, hali ya hewa kubadilika na mabadiliko mengine ya tabia nchi. Tutazungumza kuhusiana na jitihada sasa ambazo zinafanyika kuweza kufanya hali ya mazingira na hali ya tabia nchi kuwa salama zaidi. Na hapa tutaona mbinu ya uvunaji wa hewa ya ukaa na ni teknolojia maalum ambayo inatumika kukusanya ama kuvuna hewa hiyo ya ukaa. Tunaye hapa Dr. Elikana John ambaye ni afisa mhifadhi mwandamizi. Tutazungumza zaidi kwa kina kuhusiana na hili. Dr., karibu sana.
Asante sana.
Na habari za muda huu?
Njema, sijui wewe.
Safi kabisa. Tunavyosikia kwanza tuzungumze hewa ya ukaa, tunamaanisha nini hasa na imekuwa na athari kiasi gani katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi?
Asante sana. Cha kwanza naomba tuweke sawa kidogo. Neno linalotumika sahihi ni kaboni, hewa ya kaboni ambayo kwa zaidi tunasema ni carbon dioxide.
Sawa. Japo wengi wamekuwa wakiita hivyo.
Yeah, lakini Waswahili wanasema neno sahihi ni kaboni badala ya hewa ya ukaa. Ishu ya kaboni imekuwa ni kubwa sana, ambapo tumekuwa ni mashahidi sehemu mbalimbali duniani na katika nchi zetu mabadiliko haya yamekuwa na changamoto kubwa kama ukame, mvua zisizotabirika zimekuwa zikitokea, lakini hii imechochewa kwa kiasi kikubwa na shughuli zetu za kibinadamu.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Naam, na umegusia kwa kiasi kikubwa ni kwa namna gani inaathiri jamii yetu hasa katika maendeleo.
Ya, kwanza naomba niwashukuru Azam kwa niaba ya Kamishna wa Uhifadhi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo. Shukuru kwanza kupata nafasi hii kwa ajili ya kuelimisha juu ya umma wa Tanzania jinsi ya athari tunazozipata kutokana na shughuli za kibinadamu. Lakini aidha kipekee naomba kuchukua nafasi hii pia kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akisisitiza kwa kiasi kikubwa uhifadhi wa mazingira yetu ili kuweza kupambana na haya mabadiliko ya nchi yanayotokea. Kuanzia hapo naweza nikasema kwamba jamii nyingi zimekuwa zikiathirika kwa kiasi kikubwa. Kwanza tumekuwa na wimbi la watu kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naweza tukaona mifano ya wafugaji ambayo hali inavyoathiri hata mifugo inashindwa kupata malisho na hivyo kukimbilia hata sehemu ambazo zimehifadhiwa. Juzi tulimwona Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu wanahangaika na wafugaji ambao wamevamia kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo hivi vyote vinachangiwa na mabadiliko haya tabia ya nchi na hivyo vinahitaji kupata mwafaka kabla mambo hayajaathiri zaidi jamii ya Tanzania.
Sawa sawa. Sasa tuangalie kuhusiana na mbinu hii ambayo mmekuja nayo ya kuivuna sasa. Kwanza mnaivunaje, alafu mkishaivuna mnapeleka wapi? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kiko kwenye athari hasi zaidi.
Asante. Kwanza tukizungumzia kwa muktadha wa misitu. Misitu inatumika, tunaita ni kama inapokea Shughuli zote, uchafu wote ambayo yenyewe inatumia sasa katika kutengeneza chakula chake. Sisi tunapotoa hii hewa chafu, kwa sababu hata sisi tunazalisha, tunapotoa hii hewa ni hiyo ambayo inaingia angani. Kwa hiyo ni tatizo la kidunia, tunaweza tukasema hivyo, hasa kwa nchi ambazo zinaendelea, ambao wamekuwa na viwanda kwa miaka mingi, ambao tunaweza tukasema kwamba tatizo hili sio kwamba ndio limeanza, ni tatizo ambalo limechukua miaka mingi mpaka kufikia hapa tunaona haya matokeo yake. Kwa hiyo upande wa misitu umetumika kama, naweza tukasema ni kama sinki ambalo linapokea na hizo hewa zote chafu, kwa sababu hewa ziko nyingi, lakini ambayo imekuwa na athari kubwa ni hii ya kaboni. Kwa hiyo hii sasa imekuwa ni kama njia kwamba tunapohifadhi misitu kwa kiasi kikubwa tunapunguza sasa kile kiasi cha kaboni ambacho kinaenda angani. Na tunapokipunguza au tunapoharibu, mfano tunavuna misitu, ina maana kwamba tunaruhusu ile kaboni ambayo ilikuwa imehifadhiwa kwenye hii misitu au mimea mingine irudi tena angani na kuleta huo uharibifu mkubwa. Kwa hiyo uvunaji wa kaboni uko katika muktadha wa kwanza ni uhifadhi, kwamba utakapohifadhi ina maana kwamba unapunguza ile kaboni. Kwa hiyo uhifadhi unaoendelea, iwe uanzishaji, kwa sababu hata hapa mjini na mimi tuna maeneo ambayo yalikuwa yako wazi. Kwa hiyo kuna juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa angalau yale maeneo yawe na miti ambayo sasa itasaidia kuchukua hewa zote zinazozalishwa, hasa kaboni, na kuweza kuhifadhiwa au kutumiwa na ile mimea. Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa hebu tufafanulie zaidi hiyo teknolojia ikoje hasa na pengine kwa hapa Tanzania tumeweza kufanikiwa kiasi gani katika hilo?
Kwa shughuli nzima ya uvunaji wa hii, kwanza tunapima kile kiasi tunaita kwa lugha ya kitaalamu tunaangalia biomass, kwamba ule mmea umechukua kiasi gani, na katika hizo biomass ndani yake kuna hiyo kaboni ambayo sasa tunapima hicho, na katika kipimo chake tunasema kwamba tunatumia ni tani, tunasema tani ya carbon dioxide kwa kuna hesabu zake na vipimo vyake ambavyo mfano Tanzania tuna takriban hekta milioni 48.1 za misitu. Ni nchi ambayo ina misitu ya kutosha, lakini changamoto ya upotevu na yenyewe ni kubwa. Tunapoteza takriban hekta 469,420 kwa mwaka. Kwa hiyo hizi zinapotoka tunarudisha angani takriban tani za carbon dioxide 43.7 baada ya kufanya zile hesabu kwenye ule kiasi cha hekta ambazo zinapotea.
Yeah. Sasa
Nimeona sehemu mfano kule Katavi wameanza suala hilo la kuvuna hewa hii ya carbon. Matumizi yake ni yapi baada ya uvunaji wenyewe?
Kaboni cha kwanza naweza nikasema kwamba masoko yake yamegawanyika katika sehemu mbili kwa mujibu wa taasisi za kimataifa ambazo zinashughulikia mabadiliko ya tabia nchi duniani. Cha kwanza tunasema kuna soko la hiari. Ili soko la hiari kwamba mfano kampuni za mafuta zinazalisha huko na zinachangia katika uchafuzi. Kwa hiyo hizi taratibu za kimataifa za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zinawataka ule uchafuzi wanaofanya upate kudhibitiwa.
Kwa hiyo wanachofanya sasa, wanakuja huku kwamba bwana, sisi tunataka tuwekeze ili kiasi hiki labda tani milioni 2 za kaboni ziweze kuingizwa katika shughuli ambazo mimi nazifanya na kupunguza au kuchangia katika kile uharibifu ambao ninaufanya. Na kwa Tanzania tumekuwa zaidi katika hili soko la hiari. Lakini la pili ni soko la Umoja wa Mataifa, naweza tukasema hivyo, ambalo hili ni kama linabana, sio kama hiari tena kwa nchi kubwa labda kama Uingereza, Marekani na wenzake. Kwa hiyo wanabanwa, lazima waingie katika hiyo biashara. Na hii biashara sisi kabla ya hapo ilianza ni kama huria, kwamba watu walikuja tu, haikuwa na mwongozo. Lakini mwaka jana ofisi ya makamu wa rais mazingira wametoa kanuni ya mwaka 2022 chini ya tangazo la serikali namba 636 ambalo sasa linashughulikia shughuli zote za masuala ya kaboni nchini, kwamba utaratibu unatakiwa uweje mpaka huyu mtu aweze kufanya hii biashara na serikali itanufaika nini. Kwa hiyo umetolea mfano wa Tanganyika. Tanganyika ilikuwa ni kampuni inayoitwa ni Carbon Tanzania. Hawa walikuja kabla ya huu taratibu wa kisheria haujawekwa, ambapo wamekuwa na mchango, kwa sababu nia ni kubwa kwamba wanapopatikana fedha kutoka kwenye hii biashara zisaidie katika uhifadhi. Lakini katika uhifadhi zinaangalia zile shughuli za kibinadamu ambazo zilikuwa zinachangia zaidi katika ule uharibifu wa misitu. Mfano, mpaka mwaka 2021 hii kampuni ilikuwa imetoa takriban bilioni 6 kwa zile jamii ili kuhimiza ule uhifadhi. Na mpaka mwaka jana mwezi Julai tayari walikuwa wameshatoa tena bilioni 2.3 ili ziweze kusaidia katika hizo jamii. Kwa hiyo fedha zinazopatikana zinasaidia katika uhifadhi, lakini katika kuendeleza pia shughuli ambazo zilikuwa zinachangia uharibifu kwenye hayo maeneo, lakini pia kuendeleza shughuli nyingine za kijamii katika vijiji au jamii zinazozunguka haya maeneo ya misitu.
Na programu hii sasa imesambaa kwa kiasi gani Tanzania? Ukiachana na maeneo kama hiyo Katavi, ni maeneo gani mengine ambayo mnaendelea sasa na hii kuvuna hewa ya kaboni?
Programu hii ni imepanuka sana kwa sababu inazitaka sasa jamii nyingi za kimataifa ambazo zilikuwa na huu uharibifu ziweze sasa kusimamia na kupunguza uzalishaji wa hewa ya kaboni. Kwa hiyo sasa hivi tuna kampuni nyingi ambazo tayari zimeleta maombi na wengine wanaendelea kuleta. Mfano kituo cha uratibu wa hewa ya kaboni ambacho kiko Morogoro pale Chuo Kikuu cha Sokoine ndio kinachosajili, kimekaimishwa kutoka ofisi ya makamu wa rais kufanya usajili wa hawa watu wanaoomba. Mpaka sasa hivi ambao kuna makampuni manne ambao wenyewe wamefuata zile taratibu tayari wamewasilisha maombi yao. Lakini nje ya hapo ambao wako kwenye mchakato tuna takriban makampuni 15 ambayo yanaendelea. Na hii sasa naweza nikazungumzia kwa upande mmoja kwamba hii misitu kwa sababu imegawanyika katika usimamizi tofauti. Kwa hiyo na katika huo mtawanyiko karibu sehemu kubwa naweza nikasema ya nchi tayari kuna maombi ambayo wawekezaji wanataka kuwekeza kwenye hii biashara ya kaboni. Yeah.
Sasa hivi najiuliza kuna kipimo ambacho kinaweza ikatusaidia kujua Tanzania nzima tuna kiwango gani cha hewa ya kaboni?
Vipimo vipo. Vipimo vipo, ndio hicho ambacho Naweza nikasema kwamba ule uharibifu unaotokana kwa sababu hapa hii masuala ya biashara hayako upande wa misitu peke yake. Kwa hiyo kuna watu wa nishati na usafirishaji na wenyewe wako kwenye huo mchango. Lakini misitu kwa sababu matokeo yake ni ya haraka zaidi. Kwa hiyo nguvu nyingi zinaelekezwa upande wa misitu. Lakini mfano watu wa nishati tuko nao pamoja kwa sababu wao ndio msaada zaidi. Kumbuka kwamba takriban asilimia 80 mpaka 90 ya jamii tunategemea nishati ya kuni au mkaa. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba ni kiasi gani misitu yetu iko kwenye hilo lindi.
Kwa hiyo nimeuliza hivyo kwa sababu kwa watu ambao tuko kama hapa Dar es Salaam, unapita huko barabarani unakuta magari mengine sijui ni mabovu, sijui yanatoa moshi, Joto sasa hivi limeongezeka, hewa pia unavuta hewa lakini unaona kama hewa haieleweki.
Ni kweli. Kweli.
Ndio nauliza kwamba hapo na hapo umezungumza kuhusiana na misitu. Unajua misitu maeneo mengi unakuta ni maeneo ambayo ni ya pembezoni ndio unakuta kuna misitu na ndio watu wanapata faida ya kuvuta hiyo hewa safi. Lakini kwa sisi ambao tuko huku mjini, viwanda, magari, purukushani kibao. Hii inasaidia, kuna namna ambavyo mnawaza maeneo kama haya, kwa sababu haya pia ni maeneo ambayo ina idadi kubwa ya watu.
Ni kweli, asante. Kwanza juhudi ipo kubwa sana kama TFS na wadau wengine, hata upandaji wa miti kwenye maeneo ya mijini ni zoezi ambalo tunalipa umuhimu mkubwa. Lakini pia tunajaribu kuhifadhi misitu ambayo iko pembezoni. Mfano ukienda hapa Kisarawe tuna misitu ya hifadhi ya Pugu, tuna Kazimzumbwi, tuna Vikindu ambayo sasa hii tunasema kwamba ni kama iko mjini ambayo sasa katika uhifadhi au na katika changamoto uliyoizungumzia hewa hizi chafu, kwa hiyo ni maeneo ambayo yanapokea hivyo vitu. Lakini tunajaribu pia kusisitiza watu binafsi kama unavyosema, tayari tumeshatambua kwamba bwana hali iliyopo sio rafiki tena. Kwa sasa hii ni tatizo sasa la pamoja.
Na sasa tunategemea tu AC.
Unaona, ambayo tunasema mpaka hata wakati mwingine na zenyewe zinazidiwa. Unaona? Kwa hiyo ni jukumu sasa la pamoja na TFS amekuwa akifanya juhudi nyingi katika kushirikiana na taasisi, makampuni ili kuweza sasa kufanya uhifadhi hasa maeneo ya mjini na kuweza kupunguza hizi changamoto za mabadiliko.
Kabisa.
Matokeo ya kuvuna hii hewa ya carbon, lini ambao tunatarajia pengine kuona mabadiliko yale ambayo tunayatazamia?
Asante. Uwekezaji kwenye hii biashara ni wa muda mrefu. Na kama nilivyoanza kuzungumza awali, mabadiliko ya tabia nchi sio kitu cha siku moja au siku mbili. Ni kitu ambacho kinachukua miaka. Kwa hiyo miradi mingi ambayo inakuja katika kuwekezwa ni takribani kuanzia miaka 20 mpaka miaka 30. Lakini matokeo yake tunaweza tu, kwa sababu kama unaanza kuhifadhi, unazuia shughuli za kibinadamu, inaanza taratibu. Kwa hiyo kama labda kuanzia miaka 2, 3, 5, kama ni miti ambayo unakuwa umepanda, tayari itakuwa inakuwa ile taratibu. Kwa hiyo matokeo ni ya taratibu na ni ya muda mrefu kama yalivyo mabadiliko ya tabia nchi yenyewe.
Unajua sisi tunafanya hivi lakini nchi nyingine na zenyewe zinaweza zikatusababishia wakati sisi tunapambana kuvuna hiyo hewa ya kaboni, lakini unajua hewa pia kuna nchi nyingine zinazalisha huko kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana wanasema kwamba hili wakati mwingine inabidi liwe ni jambo la kidunia. Sasa tukiwa tunafanya hivi jitihada hizi, tunapanda miti, tunavuna hiyo hewa ya kaboni, lakini kama mataifa mengine bado yanaendelea kuzalisha hewa ya ukaa, inaweza ikasaidia chochote hewa ya kaboni?
Cha kwanza kabisa hili ni takwa sasa hivi la kidunia kwamba nchi zote duniani, ndio maana kila mwaka kuna mikutano ya kimataifa ya nchi mbalimbali ambazo zinakutana kwa ajili ya kujadili haya mabadiliko ya tabia nchi, kwamba kila wakati mmefikia wapi. Kwa hiyo si Tanzania peke yake kwamba anasimama kama yeye kuweza kupambana na hiki. Kwa hiyo hili ni takwa la kidunia, na hasa hizi nchi ambazo zimeendelea kama nilivyosema kwamba wenye viwanda wanabanwa sana na hii taratibu wa kimataifa kwamba nyie mnazalisha kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo lazima na nyie mjitoe kwa kiasi kikubwa ili kuweza kupambana na hii inachotokea, ingawa ina changamoto zake. Na mfano mataifa makubwa unawazuia labda walikuwa wanatumia kwenye viwanda hizi ni nishati za mfano makaa ya mawe. Lazima sasa na wenyewe inawachukua muda kubadilisha viwanda vyao ili viendane sasa na teknolojia ya sasa hivi ambayo labda ilikuwa haitumii mfano makaa ya mawe. Lakini hili sasa ni la wote, la dunia nzima, si kwa Tanzania peke yake. Lakini Tanzania ana mchango wake Afanye.
Inabidi afanye jitihada zake.
Na kwa utaratibu wa kimataifa kila wakati tuna report baada ya muda fulani tuna ripoti kwamba sisi bwana, mchango wetu ni huu. Hata kwa sheria hii ya sasa hivi lazima mwekezaji aonyeshe kwamba katika nchi anachangia kiasi gani.
Lakini hawa watu bwana, kwa sababu unajua wanachangia kwa kiasi kikubwa sana kuwepo kwa hewa ya carbon duniani.
Ndiyo.
Na mikataba, kwa mfano mkataba wa Paris wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi wa 2015, wanatakiwa watoe fedha kwa nchi zinazoendelea kwenye jitihada, kwa mfano kama jitihada kama hizi mnazozifanya za kulinda mazingira, kuvuna hewa ya carbon na vitu kama hivyo, mnapokea fedha zozote pengine kutoka kwenye hizi taasisi za kimataifa ama kwenye hizi nchi ambazo zimeendelea?
Kwanza kuna mifuko tofauti ya kimazingira ambayo kwa kiasi kikubwa wakati mwingine wanapitisha hela huko, ukiacha hii ya moja kwa moja.
Ndio.
Mfano kuna mifuko ya Global Environmental Facility, mambo ya GCF. Kwa hiyo kuna hela ambayo zinapelekwa kule si, ambazo sasa kila nchi hasa hizi ambazo zinaendelea zinatakiwa kuandaa miradi ambayo itasaidia katika uhifadhi. Kwa hiyo unaweza ukapata kwa mgongo Kwa mgongo huo.
Kwa mgongo. Kwa hata vijana wanaweza wakaandika maandiko ya miradi namna ya kukabiliana ama namna ya kulinda mazingira wakanufaika, ama lazima zilenge taasisi fulani fulani kama taasisi zenu hizi?
Inaweza ikawa hivyo kwa sababu wakati mwingine wanataka kulenga matokeo makubwa. Kwa hiyo mfano hapa Tanzania inawezekana hata kwa miradi ya hiyo midogo midogo zipo taasisi ambazo zinasaidia. Mfano hapa kuna taasisi ambazo tuseme hata sisi tunapitia kwa wao. Mfano kuna UNDP, kuna FAO, ambapo hizi fedha tunapofanya uombaji lazima na sisi tushirikiane nao, ambao sasa ni kama wawakilishi katika hiyo ngazi ya kimataifa. Lakini hata vijana bado kuna taasisi ambazo nyingi zinafadhili sasa hivi katika masuala ya uhifadhi.
Nakushukuru sana Dokta, asante sana kwa kuja kutushirikisha kuhusiana na hiki kinachoendelea. Pengine imekuwa ni somo jipya kwa walio wengi kwamba hewa ya carbon nayo inaweza ikavunwa na ikatumika ikawa pia fursa na ikatusaidia pia kutunza mazingira yetu. Asante sana na karibu tena wakati mwingine.
Nikushukuru sana.
Naam.
Asante sana.
Ni Dr. Elikana John ambaye ni afisa mhifadhi mwandamizi, tukizungumza naye hapa kuhusiana na mchakato huo wa uvunaji wa hewa ya carbon na namna ambavyo inasaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na utunzaji wa mazingira. Na ni fursa pia kwako kuendelea pia kutoa mchango wako katika kuhakikisha kwamba unatunza mazingira kwa kupanda miti na kufanya mazingira kuwa safi na kuangalia pia uzalishaji unaofanya kama ni viwandani, kama ni Katika usafiri basi auzalishi hewa hiyo ya ukaa ili basi tuweze kuendelea kuwa na hewa safi na mazingira mazuri. Tunakomea hapo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.